Tuanze na jina lako.
Kwa majina naitwa Mariam Mraji Mtambo, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Kumshukuru Mufti ni wajibu. Yeye ndio rais wa Waislamu katika nchi yetu ya Tanzania. Ametufundisha vitu vingi katika mawaidha yake, anatuelekeza mambo mengi, na katika kauli zake mbili zina mantiki kubwa sana. Kwanza akatuambia tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Kweli unapojitambua na ukabadilika na ukaacha mazoea, unafikia yale aliyokuwa anayataka yeye. Pili akasema dondosha okota. Tukamuuliza ndo nini? Akasema yale anayoyazungumza tuyaokote, ndo anadondosha, na sisi tuyaokote tuyafikishe kwa watu wengine. Kwa hiyo ni shukrani kubwa sana za dhati kwa hekima aliyokuwa nayo. Ni lazima niweze kumshukuru kwanza bosi wangu kabla sijaanza chochote na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili namshukuru Sheikh wa mkoa. Yeye ndo alonifikisha. Mwenyezi Mungu ndio alofanya mimi nikawa mwenyekiti, lakini bila ya yeye kila kitu kinakuwa na sababu. Kwa hiyo yeye ndo kaona mimi napelekea kuweza kusimamia mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya kina mama wa Kiislamu. Lazima nimshukuru. Na wa kwanza kabisa alionipa njia nikisema ni mwenyekiti wa kina mama mkoa wa Dar es Salaam, marehemu Jipili Liwale. Yeye ndio aloanza kuniteua kuwa mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni na kupelekea shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim aliponiona kazi zangu ni nzuri, kwa sababu nilijiuliza nimechaguliwa kwa sababu gani? Nikaambiwa kwa sababu ya utendaji nilioutenda wilaya ya Kinondoni ndio nimepelekea kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kibinadamu na kiungwana ni lazima niwashukuru viongozi wangu wa juu. Wao ndio wanaofanya mimi nikakaa hapa na nikaweza kuifanya hii kazi kwa weledi mkubwa sana.
Kufuatia kauli mbili za Samah Mufti Abubakar bin Zuberi bin Ali bin Mbwana, jitambue, badilika, acha mazoea, na hii nyingine dondosha okota. Ukiwa kama mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam umekuja na slogani yako kumtua mwanamke beseni. Nini dhamira ya slogani hii?
Dhamira slogan hii, nafikiri kila nilipopita nimeona kuna shida kubwa sana ya wanawake wa Kiislamu. Kama ninavyozungumzia katika kila ninapokwenda, maneno yangu ni yale yale, kwa sababu watu ni wengine. Siwezi kubadilisha maneno, siwezi kubadilisha kauli mbiu, siwezi kubadilisha mwenendo wa kazi, kwa sababu ninachotaka mimi mwanamke wa Kiislamu aweze kupata elimu. Akishapata elimu aweze kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea. Na akishajitambua, kubadilika na kuacha mazoea, tutamdondoshea, ataokota kwa kufanya elimu ya uongozi, kwa kufanya elimu ya ujasiriamali, kwa kumwezesha kumfundisha kazi mbalimbali katika semina zetu, ili aweze kufanya kazi na aweze kupata riziki ya kula. Ikiwa sasa wanatafuta hata mlo mmoja kwa siku, unavyofikiria anafanya kazi kwa nguvu kubwa, lakini anachokipata ni kidogo, kwa sababu inapelekea hana elimu. Kwa hiyo ni vyema zaidi tumpe mwanamke elimu ya ujasiriamali aweze kufanya, kupata akili ya kujua kwamba nimefundishwa hichi na hichi, nikikifanya kitanisaidia kwa kuweza kunipanulia maisha yangu na kuweza kuwa mwanamjasiriamali mkubwa sana. Leo hii mimi kama Ukhti Mariam, katika tathmini yangu na katika matembezi yangu, mwanamke aliobeba beseni nikimuona ananiumiza sana. Kwa hiyo nataka kujitahidi kadri ya uwezo wangu. Tunasema wanawake tunaweza, tunasonga mbele, kazi iendelee. Kwa hiyo tutaweza na tutasonga mbele na kazi itaendelea, na mwanamke wa Kiislamu atapanda kiuchumi, kifikra na kimaendeleo. Hatokata tamaa kutoka sasa hivi 2021 mpaka tutakapofikia 2025, tutahakikisha malengo yetu yanatimia kwa uwezo wake Allah na kwa nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Insha Allah, shukran.